Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, kwa mara nyingine tena insha Allah tupo katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali zenye lengo la kufundishana na kuzinduana mambo ya msingi katika dini yetu. Na leo insha Allahu taala nitaanzia mazungumzo yangu katika maelezo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa au alitufundisha. Anasema katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utafika wakati takunu du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha hum qaumun min jildatina. Anasema Mtume, utafika wakati kutakuwa na walinganiaji katika milango ya motoni. Watakuja watu ambao muonekano wao na majina watakayojipamba ni majina mazuri mazuri, na muonekano wao mzuri, na wanachokidai kwa sura ya nje ni kizuri, lakini kiukweli watakuwa ni walinganiaji wanaolingania yasiyokuwa sahihi, sio mafundisho sahihi yaliyoyaacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa walinganiaji, mtu yoyote ambaye atawaitika akawafuata, basi watamtumbukiza motoni. Tena Mtume anasema hawa ni watu ambao watatokana na sisi kabisa. Sasa nimeanza na maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutaka kukutanabahisheni kwamba linaloonekana kwa dhahir kuwa miongoni mwa watu hawa basi ni mawahabi na ndugu zao mashia. Hilo liko wazi, na mimi nataka nikuonyesheni mfano hapa biidhnillah. Mfano ambao nataka kukuonyesheni leo ni huyu kijana wetu Muhammad ambaye katujia na habari na Allah subhanahu wa ta'ala anasema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu wa ovyo, kikujieni mtu muovu, mtu mpotovu, akikujieni na habari, basi ichunguzeni hiyo habari. Lakini wallahi maneno au habari yaliyokuja nayo Muhammad haitaki kuchunguzwa. Ni habari ambayo iko wazi kwamba ni habari batil, ni habari ya uongo na ni habari ambayo si sahihi. Habari gani kaja nayo huyo? Anasema kwamba watu kutoenda kusoma kwa masufi au kuambiwa wasende kusoma kwa masufi ni haki, lakini watu waende wakasome kwa mawahabi mwenyewe. Lakini anawapamba pamba kwamba sijui ya ahlu sunna wal jamaa, watu wa sunna, wakati hiyo sunna na wao ni mbali mbali kabisa, ni baina ya mashriq na magharib. Lakini mwenyewe ndo anapamba hivyo, anasema wakasome watu huko, yani watu waache kwenda kusoma manhaji iliyo sahihi kwa watu wenye ufahamu sahihi, waende wakasome kwenye tawi lao la Mayahudi. Maana Uwahabi ni branch la Kiyahudi na itikadi zao za Kiyahudi kabisa.
Fulani haifai kusoma kwake. Hiyo utaikuta katika mitaa huko. Yaani mashehe wote haifai kusoma kwao, tukasome Faruki tu au Masjidi Kuba tu au sijui pale. Kwa nini iwe hivyo? Liyusarrifa wujuha nnasi ilayhi, ageuze sura za watu kwao. Watu wote hawana elimu. Faliyatabawa maq'adahu minan nar. Hapa lazima tuweke kidhibiti, eh? Ikiwa mtu sufi kuambiwa usisome kwake, hiyo ni haki. Lakini ikiwa mtu salafi, mtu wa sunna, kisha unaambiwa usiende kusoma kwake, hilo never, wala huwezi kulisikia kutoka kwetu kwamba hawa labda tuna ugomvi nao hawa.
Kwanza nataka niwaambie hii tabia ya mawahabi kujiita majina mazuri mazuri, kujipamba na majina, mara wajiite salafiyun, mara wajiite ahlu sunna wal jamaa, wajiite ansaru sunna, huku kujipambia kwa majina mazuri mazuri, lengo lao ili wawavune watu tu, wawaingize katika pote lao la kihuni. Lakini wao na haya majina ni vitu viwili tofauti. Wako mbali sana na walivyokuwa salafu saleh, wako mbali sana kuanzia itikadi zao, mwenendo wao, kila kitu. Ansaru sunna hawezi akawa hivi na itikadi mbovu za kufuru na mambo ya ajabu ajabu, ufedhuli mwingi na kukufurisha Waislamu, kuvuruga jamii, tafrani, kuwadharau na kuwadogosha ulama. Hawezi akawa Ansaru sunna hivi. Hawa ni wahuni tu. Ahlu sunna wal jamaa tena wakijiita hivyo ndo kabisa ahlu sunna wal jamaa iko mashriq, wao wako maghrib, kama alivyosema Al-Hafidh Az-Zabidi katika sharhi yake ya Ihya Ulumuddin, idha utliqa ahlu sunnati wal jamaa falmuradu bihim al-asha'ira wal maturidiyya. Anasema ahlu sunna wal jamaa hasa wanaokusudiwa linapotumiwa neno hili ahlu sunna wal jamaa, basi wanaolengwa na kukusudiwa ni ashaira na maturidiyya, ambao hao ambao wanaitwa masufi, lakini sio mawahabi. Na maneno kama haya ndiyo aliyoyasema Al-Hafidh As-Subki na Sultanul Ulama Ibn Abdissalam na ulama wengineo wengi. Mawahabi na ahlu sunna wapi na wapi? Kwa itikadi gani kwamba mpaka wao wahesabiwe ni ahlu sunna wal jamaa? Itikadi hizi za Mungu mtu, yani kelele zote hizo ambazo unamsikia Muhammad anasema watu wasende kusoma kwa masufi, masufi ni waongo hivi na hivi, yeye anachokitaka eti watu uende kwao wakajifunze itikadi kama hizi.
Kuna baadhi ya makundi hawaitakidi haya ambayo sisi tunaitakidi, hawakubaliani na kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuko na masikio, hawakubaliani na kusema kwamba Mwenyezi Mungu yuko na macho. Yote hayo hawakubaliani nayo. Na sisi ahli sunna wal jamaa, sisi tunayakubali hayo kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kajithibitishia mwenyewe ndani ya Qur'ani.
Hii haiwezi kuwa itikadi ya ahlu sunna wal jamaa. Hii haiwezi kuwa itikadi ya Waislamu. Si itikadi ya Waislamu hii, si itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si itikadi ya masahaba zake wala wafuasi wake wote waliomfuata kikweli, si itikadi yake. Hakufundisha Mtume hivi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laisa kamithlihi shay. Halafu wewe unakuja unaenda kusema Mungu ana masikio, Mungu ana ulimi, Mungu ana uso, Mungu ana mikono, Mungu ana miguu. Yaani walichobakisha mawahabi sasa hivi ni kusema tu Mungu anakula basi, na hawako mbali. Wao wanamnasibishia Allah viungo hasa, yani ni mwanadamu kabisa. Wao wana Mungu wao manake, maana Allah hayuko hivyo. Wao wana Mungu wao. Wanaposimama kwenye swala mawahabi, ukiwasikia iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, kwenye vichwa vyao wana taswira ya Mungu wao mtu, ana mikono, ana masikio, ana ulimi, ana miguu, ana kila kitu. Alafu sisi salafi, sisi ansaru sunna, ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna wal jamaa kwa matope haya, Mungu mtu. Halafu wakishamnasibishia hivyo sasa husema lakini huo mkono unaoendana na yeye. Ndio mmoja shekhe wao Ibn Baz, Allah mghufiri, aliulizwa Allah na kivuli. Kivuli jamani, kivuli sio kwamba hicho kivuli cha arshi yake au kivuli kakitengeneza. Yeye mwenye ule mwili wake unatoa kivuli Allah. Ibn Baz akasema ndio, fahuwa lahu dhill, ana kivuli Allah, yaliqu bihi subhana. Alafu anasema yaliqu bihi subhana. Subhana ya nini? Anasema lakini kivuli kinachoendana na yeye. Yani hebu angalieni jamani, kivuli, yani amemfanya Allah kuwa ni mwili, Na hivyo ndivyo walivyo mawahabi wote. Kila wahabi unayemwona ni mujassim, anamfanya Allah kuwa na kiwiliwili. Sasa kuna wenzake wengine wamempinga pinga Ibn Baz, lakini wamemuonea tu. Hivi alivyosema Ibn Baz kwamba Allah mwili wake unatoa kivuli, manake mpaka kikatoka kivuli, manake kuna mwili ambao umepigwa na mwangaza, tena ule mwangaza, astaghfirullah. Wanampinga pinga wenzake, lakini wanamuonea bure tu. Hiki alichokisema Ibn Baz ndio itikadi yao wote mawahabi. Ikiwa ana mkono, ana uso, ana miguu, ana mpaka masikio, asiwe na kivuli, atakuwa na kivuli, lakini huyo sio Allah. Sisi tunasema huyo sio Allah. Sasa hiki ndo ambacho Muhammad Bachu anawaambia watu eti ndo wakakisome kwao. Msiende kusoma kwa masufi. Ni haki kuambua watu wasisome kwa masufi, wakasome hiki kwamba Allah ana masikio. Sasa huu mtihani wallahi. Jamani, lazima tuzinduke na vijana wetu, watoto wetu tuwaeke mbali na watu hawa. Hawa wana Mungu wao maalum, Mungu mtu, sio Allah. Allah katakasika na sifa mbaya hizi wanasompa. Allah hafanani na viumbe wake. Wao wanamnasibishia sifa kisha anasema kwa zinavyoendana na yeye. Ndo niligusia katika maudhui zilizopita kumwambia Allah anachoka, lakini kwa uchokaji wake namna yake peke yake unaoendana naye, unaolingana na ukubwa wake. Subhanallah. Sasa hii ndio itikadi yao wenzetu, na tatizo ni kwamba wao wanakataa ta'wili, wakati hao salafu salih ambao wao wanajinasibisha nao walikuwa wanaleta ta'wil na kumepokewa kutoka kwao. Ta'wil ni nini? Ta'wil ni kuitafsiri aya, kwa sababu aya zipo katika makundi mawili. Kuna aya ambazo ni muhkamat, kuna aya ambazo ni mutashabihat. Kuna aya ambazo maana yake iko wazi moja kwa moja, na kuna aya ambazo maana yake inatatanisha kwa vile ilivyokuja dhahir. Sasa ulama hizi aya mutashabihat walikuwa wana mapito mawili, ima wanafanya tafwidh, ima wanafanya ta'wil. Tafwidh ni kusema tu Allahu a'lam, wanaachia kwa Allah bila ya kutengeneza taswira yote na kuthibitisha lolote. Ta'wil manake wanaipa lile neno ambalo limekuja ambalo dhahiri yake lina utata, wanalipa maana halisi inayoendana na huwa ni maana yake, ni katika maana zake. Mfano Allah anasema fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah, mtakoelekea kokote huko ndiko uliko uso wa Allah, wajhullah. Sasa mawahabi wao wakishatafsiri hivi, alafu wanasema kwa hiyo aya hii imeshathibitisha kwamba Allah ana uso. Akili ya mtu hiyo. Kumbe maana ya aya ni nini? Kwamba wajhu kwa maana ya dhati ya Allah, huko ndiko aliko Allah mwenyewe, kwa maana kokote mtakoelekea Allah yuko, si kwa maana ndo uko uso wake, na wala si kwa maana ndo pande hii yupo kajitoa kopi, pande hii yupo umbile lake, huku yupo umbile, huku yupo. Haina maana hiyo. Allah anachokimaanisha kwamba kokote mtakoelekea Allah anakuoneni, anakusikieni, ilmu yake anakufahamuni vizuri, anakuoneni, ndio makusudio. Basi wao wanasema aya kama hii ndo tayari Allah kishathibitisha kwamba ana uso. Wanakataa ile ta'wili, kuipa tafsiri aya kwa mujibu wa inavyoendana, hasa pale inapogusa sifa za Allah, kwamba sifa hii kwa Allah hailingani naye, sifa hii haiendani na Allah. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sasa imepokewa ta'wil kutoka kwa salafu salih. Angalia mfano Imam Ahmad ibn Hanbal ameawilisha aya ambayo inasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaa rabbuka wal malaku saffan safa. Wajaa rabbuka anasema ai jaa thawabu, Mola wako atakuja, si kwamba ndo Allah siku ya kiyama atakuja atashuka huyo hapo watu wamuone. Malipo yake, kwa maana Allah atakuja kuthibitisha aliyefanya vizuri amlipe, aliyefanya vibaya pia amlipe. Yatakuja atathibitisha Allah malipo yake ndio yatakayokuja.
Si kwamba mwenyewe Allah ndo atashuka. Hii ni tawili ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Sufyanu Thauri rahimahullah naye ameifanyia tawil aya ya Allah inayosema wa huwa ma'akum ainama kuntum, na Allah yu pamoja nanyi popote mnapokuwa. Akasema biilmihi, anakuwa nanyi popote mnapokuwa kwa elimu yake, kwa maana anakujueni, anakuoneni, anakuhifadhieni kila mnachokifanya. Sio kwamba kila ukienda chooni Allah naye yupo hapo, ukienda Allah kajieneza kwa mwili wake hasa. Hapana jamani, hizo ni kufru. Sasa hizi ndio itikadi walizonazo wenzetu baada ya kukataa tawil, likija neno basi ndo hilo hilo. Siku moja kusimulieni mkasa mmoja, nilikutana na jahili mmoja ambaye ni mbumbumbuyo, lakini ndo anafuata tunaye mkumbo salafi salafi na mimi salafi. Sasa nikawa namwambia, akauliza maswali, nikamwambia mimi nyie itikadi zenu mbovu, itikadi za Mungu ana mikono, sina haja nazo. Sasa yeye akanambia kwani Allah hana mikono? Nikamwambia niambie, nipe huo ushahidi unaosema Allah ana mikono. Akasoma aya, waqalat alyahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Aya hiyo ipo katika suratu Maida. Mayahudi walisema mkono wa Allah umefumba, yani wakimaanisha kwamba Allah ni bakhili, kama vile tunavyosema sisi mkono wa buli, mkono uliopinda. Allah akasema si kweli, Allah mkono wake haujafumba, bali mkono wake uko wazi, umeachiwa, bali mikono yake Allah imekunjuka, iko wazi, imekunjuliwa, anatoa atakavyo. Hawa Mayahudi wamelaaniwa kwa maneno yao haya. Sasa hii Allah kusema bali yadahu mabsutatani, kwamba Allah mikono yake mabsutatani, imewekwa wazi, imekunjuliwa. Wanasema ndo Allah kathibitisha hapo kwamba ana mikono. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani maneno yako wazi. Mayahudi wanasema Allah mbakhili, Allah anawajibu kwa uslubu ule ule waliotumia Mayahudi, anaambia Allah si mbakhili. Yani mfano mtu anakuja anakuambia wewe mkono wa buli, unaambia mimi si mkono wa buli. Sasa alipokuambia mkono wa buli, maana yake kusudia kwamba ndo mkono wa buli, buli hiyo buli. Maana yake ni bakhili, unamjibu kwa uslubu ambao yeye kautumia. Sasa Allah naye kajibu ule uslubu ambao waliotumia Mayahudi kuthibitisha hilo tu. Na ukiangalia hizo tafsiri za ulama ndo zinavyosema, tafsiri za wanachuoni wanaotegemewa, mufassirun wanaotegemewa, ndivyo wanavyosema hivyo. Sasa mimi nikamuuliza yule bwana, mbona unasoma aya hii ambayo hata haihusiani nayo unayoyasema? Anasema hapo ndo kishathibitisha Allah kwamba ana mikono. Nikampa nasaha, nikamwambia toka kwenye Wahabi, toka haraka, toka kabla hujafika mbele ya Allah. Allah akakuuliza kwa nini ulinifanya Mungu mtu. Kufuru kubwa jamani, hakuna bid'a mbaya kama bid'a katika itikadi, hasa kumgusa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo baya ovu kama kumkufuru Allah kama hivi. Lakini wenyewe ndo anatamka hivi bila ya wasi, na wanaona hiyo ndo itikadi yenyewe, na ndo wanajinasibu kwamba wao ndo watu wa sunna, na huyu ndo kijana wetu hapo anapiga makelele, watu wetu ndo waende kwao wakasome. Mtihani wallahi. Sasa sijui anasemaje, manake kuna katika Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fathul Bari kaitaja hadithi ile inayosema kwamba Allah anacheka, kwa sababu ziko riwaya nyingi. Kuna riwaya moja inasema yadhaku Allahu lirajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar kilahuma yadkhulu al-janna. Hadithi inasema Allah anacheka kwa watu wawili ambao mmoja kamuua mwenzake, halafu wote wakaingia peponi. Yadhaku Allahu lirajulaini yaqtulu ahaduhuma al-akhar kilahuma yadkhulu al-janna.
Sasa yani kwa maana kuna mtu kamuua mwenzake ambapo kafanya kosa huyo. Yule aliyeuliwa ndo kadhulumiwa akaenda peponi. Huyu aliyefanya kosa lile la kuua baadaye na yeye akaja akatubia akarudi katika njia sahihi ya Uislamu na akapigana jihad akafa shahidi. Akafa shahidi kabisa. Sasa huyu ataenda peponi kwa sababu kafa shahidi. Na huyu aliyeuliwa kadhulumiwa. Kwa hiyo wote wale wameenda peponi. Riwaya moja iko hivi, lakini kuna riwaya nyingine ziko katika namna tofauti tofauti. Sasa kicheko cha Allah, Al-Hafidh Ibn Hajar na ulama wote wa Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaridhia, yani ile jambo kalifurahia, kawaridhia. Sio kwa maana tena ha, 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 Allah anacheka ha, ha. Basi kwa wao mawahabi watakwambia Allah anacheka, lakini kwa namna ya kivyake ambayo hailingani na viumbe. Watu enda azimu kabisa. Sasa hili tatizo mtihani wallahi, linawapeleka mbali ndugu zetu kiasi ya kwamba itikadi yao kutwa wao ndani ya kukufuru tu. Angalia Ibnul Qayyim ni Sheikh wa Mawahabi, katika kitabu Zadul Ma'ad juzu ya 3 ukurasa 591 anasema Ibnul Qayyim huyo anasema, rudi sio kasema tunamsingizia. Anasema kwamba utafika wakati kila kitu kitatoweka. Kikishatoweka kila kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake atakuwa ndo alobakia. Basi fa asbaha rabbuka azza wa jalla yatufu fil ard, Allah atakuwa anazunguka dunia, anaizunguka, yani kama vile mtu anavyozunguka uwanja wa mpira kufanya mazoezi, na Allah ndo atakavyokuwa anazunguka. Ibn al-Qayyim al-Jauzi anasema. Kwa hiyo atakuwa pande hii huku, pande hii huku hayuko. Huyo atakuwa anaenda kona hii, yani Allah atakuwa anakata kona. Hiyo ndio itikadi ambayo Muhammad Bachu anataka watu waende wakajifunze kwa, wakakae wafundishwe kitabu hiki Zadul Maadi cha Ibn al-Qayyim, akifungue pale ndio vitabu vyao wanavyovitegemea, halafu afundishe kitu kama hiki. Ibn al-Qayyim kanukuu hadithi bovu ambalo ulama wote wameshalidhoofisha, hadithi bovu ambalo hali yani katika suala la itikadi linalomhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ulithibitishe kwa hadithi ambazo ni mutawatir, yani ulete nusus zilizothibiti kikweli kweli. Ameenda kuchukua tena. Basi Ibn al-Qayyim alikuwa anajua, linaloonekana ni kwamba kama anajua hiki anachokisema kuwa ni kibovu, kwa sababu baada ya kuiweka hadithi hilo bovu na kufundisha huo uchafu akasema hadha hadithun kabirun jalil, hii hadithi ni nzuri, hadithi safi kabisa kubwa, hii hadithi tukufu. Tena akasema wala yunkir hadha alhadith illa jahidun au jahil au mukhalif lilkitabi wa sunna. Akasema hadithi hii hawezi kuipinga isipokuwa mtu ambaye ni mpingaji wa wazi wazi wa sunna na Qur'ani, au ni mpingaji wa wazi wazi yani wa mafundisho ya Mtume, au ni jahil, au anaenda kinyume na kitabu na sunna. Yani baada ya kufundisha uovu huu alafu akawatishia watu akawatishia watu. Sasa hivi jinsi alivyopamba maneno, ndo baadhi ya mashekhe zetu wanatuambia inaonekana kama alikuwa anajua anachokifanya. Sasa hiki ndo watu wakakae pale kwa Muhammad Bachu waanze kusoma kwamba utafika wakati Allah atakuwa anaizunguka dunia tu tu, anaenda pande hii na hii na hii, anaangalia, anatoka huku na mwili wake huyo, maana kwa wao mawahabi ana mwili. Haya ndo mafundisho anayofundisha Ibn al-Qayyim. Sasa wallahi mtihani, lakini kubwa inalo nasihi ni kwamba huyu kijana wetu Muhammad tuishi naye, lakini tuwatahadharishe vijana wetu na tuwashike mkono, tuwafundishe. Na sisi tunamhesabu kama mtu asiyejifahamu, na ndivyo alivyo. Na kwa hivyo makelele yake kuwazuia watu eti wasije kusoma kwa mashehe wa kisufi ambao ndio mashehe walioifundisha dini hapa Afrika Takriban sio Afrika Mashariki tu, dunia nzima ndio watu waliofanya kazi kubwa zaidi kuieneza dini na kuifundisha. Haya maneno yake hayawezi kuathiri, hayawezi kuathiri, na kwa sababu watu wengi wanawajua vizuri mawahabi, na tutaendelea kuwabainisha kwa wale wasiowajua ili waweze kuwajua zaidi. Na utaona huyu ana chuki sana na baadhi ya ulama, akina Sheikh Al-Jufri hafidhahullah na wengineo, ana chuki nao sana, ana chuki nao kwa sababu wale ni mwiba kwao Mayahudi. Maana mawahabi ni kundi la Mayahudi. Nasema tena, nasisitiza, ukisoma itikadi za Mayahudi katika vitabu ambavyo wamevipindua pindua hivi sasa, utakuta itikadi zao wanasema Mungu ana masikio, Mungu ana macho, Mungu ana... ndo walivyo mawahabi. Sasa wale akina Jufri hafidhahullah ni kwamba ni mwiba kwa Mayahudi hawa, mawahabi hawa, na wanawaelekeza Waislamu duniani kuifahamu sunna sahihi, kufahamu dini katika uelewa uliokuwa sahihi. Sasa hili halimuumi huyu peke yake, linawauma hili dunia nzima, mawahabi wa dunia nzima. Lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kuwafunua watu wengi vichwa vyao kupitia yeye Sheikh Al-Jufri, kupitia yeye na wengine wengi katika ulama ambao wanawaelekeza watu katika manhaji iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo hii kupiga makelele kelele kwake na kutoa maneno mabovu mabovu ni kujihangaisha tu, ni kama kutia sukari robo kwenye bahari, akataka bahari iwe na ladha ya sukari. Kwa hiyo haya maneno yake ya kupamba pamba, kujipamba pamba na kujifanya kwamba yeye ndo katika watu wa sunna na mwenyewe ndo anasomesha hapo darasa yake hiyo ya tafsiri hapo ndo anaita tafsiri ya kisalafi, na irabu irabu zake za kukopi kopi, tena ndo anajiona ana elimu kubwa pale, tena ndo kwamba yeye ndo anatoa elimu kubwa, hakuna kama yeye. Mtihani wallahi mtihani. Alafu kuna kipengele kanishangaza, huyo anaambia watu kwamba sisi tusisome kwa ushindani.
Uwasaidie waliokuzunguka. Ukiengeza nasoma ili nije nishindane na watu, nasoma ili mashehe wakitajwa na mimi jina langu limo, nasoma ili wakantambue wajinga maskani. Na hii imo kwamba masufi wantuchezea sisi katika nahau, ngoja sasa. Hiyo hiyo tahadhari nayo. Sisi hatuna ngoja wala sasa tuna mpango kushindana na mtu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamu illa liyubahi bihi alulama au yumari bihi as-sufaha au yusarrifa wujuha an-nasi ilayhi falyatabawa maq'adahu minan nar. Wallahi, katika hadithi zinazotisha, katika hadithi zinazotisha. Maana ukisikia unaweza kusema do, sisomi tena. Utasoma kwa sababu talabul ilmi faridha. Soma kisha weka sawa moyo wako. Soma.
Sasa mimi mbona haya maneno yake nayaona kama anajisema? Maana una vurugu alionalo yeye na ukosefu wa nidhamu na kushindana kwa vitu vya ambavyo wala havina msingi, havina sababu ya msingi kushindana. Mbona naona kama anajisema? Lakini basi ndo maskini kishawapata watoto watu hapo wawili watatu, anawaghururi, anawadanganya, anawalaghai hapo. Basi sisi tunatoa nasaha tu kwamba ni vyema tukawa makini na huyo kijana na mfano wake, mawahabi mfano wake, na hizi porojo zake wala zisikushughulisheni. Ni vitu vya kawaida sana hivi kuropoka ropoka mtu kama hivi vitu vilikuwa vina msingi wowote, havisikushughulishi, ni vitu vya kawaida. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuielekea kheri na kuweza kuitekeleza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.